Karibu tena mtazamaji wangu, naomba tuendelee kuandamana hadi tamati. Sasa tuelekee maeneo ya pwani ambapo washikadau katika sekta ya utalii wanakutana jijini Mombasa kujadili hali ya utalii nchini. Anahudhuria kikao hicho ni mwanahabari wetu Fatma Bogo ambaye kwa sasa tunaungana naye. Na Fatma, baada ya maandamano wiki hii, wiki jana, washikadau wanasema nini kuhusiana na hali ya utalii pwani?
Alafu pia unajua zote sasa hii ilianza kuharibu, sasa hii ingine kuingia.
Tuko Naam, swala la maandamano nchini limeweza kuibua mihemko na joto hasa la kisiasa na kuweza kuathiri sekta mbalimbali. Tumeona kwamba biashara mbalimbali zimeweza kusitishwa ama kusimamishwa kutokana na vurugu ambazo zinaendelea kushuhudiwa kutokana na maandamano haya. Lakini kwanza kabisa ukija katika mkoa wa Pwani kuna swala la utalii. Sekta hii imeweza kuathirika katika njia moja au mbili kufuatia maandamano haya ambayo bado yanaendelea kupangwa nchini. Kwanza kabisa tutaweza kuongea na mshikadau wa sekta hii ya utalii. Ukianza kwa majina yako, tueleze labda sekta hii imeweza kuathirika vipi na maandamano haya?
Jina langu ni Victor Shitaka, mimi ndo mwenyekiti wa Kenya Coast Tourism Association na pia mimi nakimbiza consultancy company yangu inaitwa Shitaka Consultancy. Kusema kweli, hii imeharibika. It is terrible. Hii maandamano has just broken us up. Kwa huu mwaka Easter, hakuna hoteli imejaa Easter. Booking zile zilikuwa nakuja miaka zote, by this time Easter imejaa. Hakuna hoteli imejaa Easter. Watu hoteli kubwa kubwa ziko 50-60%. Kama sasa hivi tukiongea na North Coast na huko Kilifi, hotels are doing 35 to 40%. Business ilikuwa business inaenda, watu hawakuji. It's bad. Tulikuwa tuwe na meli ije April tarehe 16 imecancel. Hao walikuwa wageni wanakuja wakae hapa, lakini sasa hiyo meli badala ya kukaa hapa inaenda kukaa siku moja nyingine in Zanzibar. So it is terrible. I mean, maandamano, look, business zote zinaharibika, lakini utalii ile ilikuwa imeanza sasa kukuja, tulikuwa tunaanza kusema yes, this year we are starting to pick up, lakini mambo imetokea. So kwisha, I mean, business is terrible. Na tunaongea about domestic tourism. Watu walikuwa wanatoka Nairobi, unajua Mombasa inajazwa na watu wa Nairobi, wapi hawaji Easter huu mwaka 40-50%, terrible.
No. Tuliona kwamba wiki mbili tu zilizopita ubalozi wa Amerika iliweza kutoa ilani kwa raia wake nchini kuweza kuchukua tahadhari kuhusiana na maandamano haya. Unaona hatua kama hii itaathiri vipi hasa mustakabali mzima wa sekta hii ya utalii hasa katika mkoa wa Pwani?
Unaona wakishatoa stakabadhi kusema it is not safe kuja hapa, Amerika watoe, alafu UK watoe, hao watu wengine wote wanafuatilia. Okay, kwa kweli tuseme watalii wa nje hawakuwa wanakuja wengi, kwa hivyo tulikuwa tumetegemea domestic tourism sana, lakini kama sasa hii ina affect domestic tourism. Juzi nilikuwa SGR, SGR business imeenda chini. Okay, ikianza ku affect domestic tourism, unatuambia tufunge mahoteli, so it is terrible for the coast.
Kusonga mbele, labda kama mshikadau wa sekta hii ya utalii unapendekeza nini hasa katika kuleta suluhu kuhusiana na swala zima la utalii nchini?
Nitasema kweli ni kweli kuna issues za high costs. Okay, hii ni kweli watu wanaumia, ila let us, nataka kuuliza wakubwa, let us sit down on a table and discuss tuweza kufanya nini na tupatiane time.